Rushwa ya ngono ni pale mtu aliye katika mamlaka na katika kutekeleza mamlaka yake akitaka ama kuweka upendeleo wa ngono kama kigezo cha kupata ajira, cheo, haki ama huduma ya upendeleo. Rushwa hiyo imetajwa kuathiri maendeleo ya taifa. Wanamtandao wa kupinga rushwa ya ngono Tanzania kutoka asasi zaidi ya 200 wamesema wanashangazwa na hatua ya kuendelea kwa mchakato wa kufanyika mabadiliko ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa ya ngono kifungu cha 10B, ambapo wamedai kuwepo kwa kifungu hicho katika sheria kunahalalisha kuendeleza matumizi mabaya ya mamlaka kwa njia ya kumhukumu mhanga wa rushwa ya ngono kama mbinu ya kumnyamazisha na kumzima jitihada za utetezi. Akizungumza na wanahabari Agosti 19, 2024, mkurugenzi wa shirika linalofanya kazi ya kuwezesha na kutetea haki za binadamu Door of Hope Tanzania lililopo Mtwara, ndugu Clement Mombeki amesema kumekuwa na mwitikio mzuri katika jamii juu ya elimu ya kuzuia na kupambana na rushwa ya ngono, hivyo kuongezwa kwa kifungu cha 10B ambacho kinaeleza kuwa mtu aliyeombwa anaweza kuchukuliwa hatua endapo itabainika alimshawishi mwombaji, na kufanya hivyo kunadhoofisha jitihada za kupambana na vitendo vya rushwa. Mimi ni John Manolo wa Manollo Media.
Nikusii usiache kulike na kucomment, lakini usiache kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Manollo Media tumenyooka.
Tunatambua sheria ya kupambana na rushwa ya ngono imetoa tafsiri sahihi inayotofautisha rushwa ya ngono na rushwa nyingine, kwamba rushwa ya ngono inahusisha mtu mwenye mamlaka kutumia mamlaka yake kudai ngono kama sharti la kumpa mhanga haki na stahiki zake na kumpelekea mhanga kwa kumwahidi au kumtunuku vitu ambavyo hakustahili. Rushwa ya ngono ina athari nyingi kwa mhanga, ikiwemo kumpokonya na kudhalilisha utu wake, kunyima fursa ya kukuza vipaji vyake, kuendeleza kufanya awe mtumwa wa ngono, kutoa nafasi za upendeleo kwa asiyekuwa na stahili. Kwenye sheria ya kifungu namba 25 ya kupinga rushwa ya ngono tayari tushapiga hatua ya kuhakikisha kwamba rushwa ya ngono ni kosa la uhujumu uchumi, na hii ni kwa sababu ya ukweli kwamba inahujumu rasilimali za taifa ambao ni zaidi ni rasilimali watu. Kwa kuzingatia matokeo ya utafiti zilizofanywa na TAKUKURU kwa kushirikiana na wanamtandao wanaopinga rushwa ya ngono, tunatambua ukubwa wa tatizo hili kwenye jamii zetu, ikiwa ni pamoja na kwenye maeneo ya majumbani, kwenye maeneo ya vyama vya siasa, kwenye maeneo ya mahospitalini, kwenye maeneo ya maofisini, kwa maana sehemu za ofisi, sehemu za kazi, kwenye maeneo ya biashara, kwenye maeneo ya taasisi mbalimbali za kidini na kadhalika na kadhalika. Tunatambua mwitikio wa elimu ya kuzuia na kupambana na rushwa ya ngono umekuwa mkubwa kwa wazazi. Tumetoa elimu kubwa na mwitikio umekuwa mkubwa sana kwa watoto mashuleni, kwa wanafunzi vyuoni, kwenye taasisi za kidini, waajiliwa majumbani na maofisini, na katika tasnia mbalimbali za sanaa na tamaduni na hata kwenye vyombo vya habari. Hata hivyo, licha ya mafanikio haya, tumeshangazwa na kuendelea kupuuzwa kwa mapendekezo yetu ya kufutwa kifungu cha nyongeza cha 25B kilichompokonya mhanga haki na badala yake kuongeza kifungu namba 10B kinachohalalisha kuendeleza matumizi mabaya ya mamlaka kwa njia ya kumhukumu mhanga wa rushwa ya ngono kama mbinu ya kumnyamazisha na kuzima moto wa mapambano dhidi ya rushwa ya ngono. Moja ya kifungu cha 25B kilikuwa kinaonyesha dhahiri kwamba anayeomba rushwa ya ngono kwa sababu ya mamlaka yake, kwa kutumia mamlaka yake vibaya, anaweza akamsababishia madhara makubwa muombwaji au mkandamizaji kama mtoto wa kike au mwanamke, ambao kimsingi ndio wanaoombwa rushwa ya ngono kwa kiwango kikubwa zaidi. Na hivyo kifungu hiki kilikuwa kinatoa nafasi kwa mhanga kutoa taarifa, na hivyo taarifa hiyo kushughulikiwa na mwisho wa siku kesi kupelekwa mahakamani au muomba ngono kuchukuliwa hatua. Lakini sasa hivi kifungu hiki kinaeleza zaidi kwamba anayeombwa rushwa ya ngono pia anaweza akapelekwa mahakamani au akatozwa faini au vyote kwa pamoja. Sisi wanamtandao tunaopinga rushwa ya ngono tunatambua nyongeza ya kifungu cha 10B ni kinyume kabisa na sheria za kimataifa, sheria za kuzuia rushwa za SADC, Umoja wa Afrika na kanuni zote zinazoongoza Muungano wa Afrika Mashariki zinazokataza rushwa ya ngono. Hivyo basi, Sisi wanamtandao tunaopinga rushwa ya ngono hatukubaliani kabisa na marekebisho yaliyobainishwa kwenye kifungu cha 10B na tunapendekeza kifutwe kabisa, kwani kinaenda kinyume kabisa na dhana nzima ya kifungu cha 25 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, na kinalenga kumlinda mhalifu badala ya kuwa msingi wa kuzuia uhalifu na kulinda haki. Kwamba tunadai kifungu cha 25 kibaki kama kilivyo, kwa maana kifungu namba 25 cha sheria sasa inavyoendelea sasa hivi kibaki jinsi kilivyo na sio kama ilivyopendekezwa kwenye kifungu namba 10B cha mswada wa sheria ya mabadiliko ya kupinga na kuzuia rushwa. Kwa kauli moja tunadai kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo linatuwakilisha sisi, kwa maana sisi wananchi, lisipitishe haya mabadiliko, kwani kazi ya bunge ni kutunga sheria za kulinda haki na sio kutunga sheria za kumlinda mhalifu. Na tunatoa wito kwa Watanzania wote, watetezi wa haki za binadamu, hususan wanawake na watoto wa kike, kupinga vikali kuingizwa kwa kifungu cha 10B kwenye huu mswada. Na tunasema kwamba endapo bunge litapuuza madai yetu kama watetezi wa haki za binadamu, watetezi wa haki za wanawake na watoto, wanamtandao, basi tunatoa wito kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kukataa kuridhia haya mabadiliko yanayowasilishwa bungeni kwa kuwa athari yake ni kubwa sana kwa taifa letu. Tunaamini kwamba uchaguzi huu mara nyingi sana waitikiaji na wanaotegemewa kwa kiwango kikubwa ni wanawake na wasichana kwa kiwango kikubwa au vijana wa kike. Tunaamini kwamba kama bunge litakubali kupitisha jambo hili, na sisi tutaendelea kuhamasisha wanawake na vijana wengine wa kike kuona kwamba kura zao ni turufu ya ushindi wao wa mwaka 2025, kwa sababu tumeona kwa vyote vile rushwa ya ngono pia imelalamikiwa sana kwenye vyama vya siasa na wanawake wamekuwa wakikandamizwa kwa kiwango kikubwa kwenye sekta, idara, vitengo, sekta binafsi na sekta za umma, majumbani, na kwenye masoko, kwenye vyombo vya habari, kwenye tasnia za burudani na sehemu mbalimbali zimelalamikiwa kuhusu rushwa ya ngono. Kwa hiyo tunatoa tamko hili kuisii serikali, bunge kuchukua kwa uzito mkubwa sana eneo hili linaloenda kurudisha nyuma jitihada za watetezi wa haki za binadamu, jitihada za wanamtandao ambazo kimsingi tunajua kabisa madhara ya rushwa ya ngono mnayajua na sote tunafahamu kwamba inabadilisha haki kuwa fadhila. Rushwa ya ngono inaua, rushwa ya ngono inadhalilisha, rushwa ya ngono inasababisha tuwe na watumishi wa umma kwenye sekta binafsi na sekta za umma wasiokuwa na tija. Rushwa ya ngono inabadilisha watu wenye haki na wanyima haki zao na inawapa haki wasiokuwa na stahili hiyo. Kwa hiyo tuna wajibu mkubwa sana wa kupigania kifungu hiki kisipite na tubaki na kifungu jinsi kilivyokuwa cha mwanzoni namba 25B cha sheria ya kupinga na kuzuia rushwa.